Kusoma kuendelea na A level form 5 shule ya sekondari Arusha kwa kombi ya PGM.
Hongera.
Hongera sana.
Kwa majina naitwa Nasra Sharafu Ahmad, ni mhitimu wa kidato cha nne mwaka jana 2021 katika shule ya Mugabe Sekondari. Nimechaguliwa kujiunga na kidato cha tano katika shule ya Wanike mkoani Njombe.
Na kombi gani?
PGM.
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 Tulifanya utafiti kuhusu hali ya elimu katika jimbo la Ubungo. Na tulifanya hivyo kwa sababu katika ajenda zangu kipaumbele cha kwanza cha kwangu ilikuwa ni elimu. Na niliweka kipaumbele elimu kwa sababu ninaamini umaskini wa Tanzania kwa wananchi wetu, silaha muhimu sana ya kupambana na umaskini ni elimu. Watoto wetu wakipata elimu nzuri itakuwa ni silaha kubwa ya kuwafanya waondokane na umaskini ambao wazazi wao wanao. Hiyo ndio silaha ambayo naamini, na ndio maana nikaweka kipaumbele kwamba ni elimu. Baada ya kufanya utafiti ule, pamoja na mambo mengine, niligundua kwamba mmoja wa wanafunzi katika jimbo la Ubungo wanafanya vibaya sana somo la hesabu kama ilivyo katika nchi nzima. Katika Tanzania mwaka 2020 wanafunzi waliofaulu somo la hesabu katika kidato cha 4 walikuwa wanafunzi 20% peke yake. Yaani katika wanafunzi 100 waliofaulu walikuwa wanafunzi 20 peke yake. Kwa upande wa jimbo la Ubungo, katika wanafunzi 100 wanafunzi waliofaulu hesabu walikuwa wanafunzi 11 peke yake, kwa hiyo asilimia 11.6. Jambo lilinishtua sana kwa sababu niliona kwamba katika jimbo la Ubungo sisi tupo Dar es Salaam. Dar es Salaam maisha yetu ni biashara na ujasiriamali. Kama wanafunzi wanafeli somo la hesabu itakuwaje? Na sisi katika elimu tunafahamu masomo matatu muhimu sana ni hisabati, lugha na sayansi. Wanafunzi lazima wamudu masomo haya matatu kama tunataka future yao iwe nzuri. Kwa hiyo nikaamua kuanzisha motisha kwa upande wa walimu ili wafundishe somo la hesabu vizuri na kwa upande wa wanafunzi wajifunze hesabu. Kwa hiyo nikaita kuchochea kiu ya kujifundisha na kujifunza hesabu. Tunachocheaje? Tukasema mwalimu yeyote ambaye mwanafunzi wake atapata somo la hesabu A atapata shilingi 100,000 kutoka kwa mbunge, na mwanafunzi ambaye atapata A atalipiwa ada shilingi 70,000 kwa maana akijiunga na shule ya serikali ya kidato cha 5 na cha 6, na atakayepata B atalipiwa shilingi 35,000 kwa maana ya nusu ada. Kwa hiyo tunampunguzia mzazi gharama hiyo, na wazazi watabaki na gharama zingine, nauli na uniform na kadhalika. Kwa hiyo kweli mwaka matokeo yalivyotoka mwaka jana, wanafunzi 30 wakawa wamepata A na wanafunzi 31 wakawa wamepata B. Kwa hiyo walimu tukafanya sherehe ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Mkenda, mwaka huu mwezi wa pili nadhani, akaja akawapa walimu 100,000 zao zao, na sasa tukasema na wanafunzi muda wao ukifika tutawapa ile ada yao. Kwa hiyo wanafunzi hawa wamefaulu. Leo tumetekeleza ahadi yetu, tumewapa 70,000 wale ambao wamepata A wanakwenda katika shule mbalimbali kama ambao mliwasikia wakijitambulisha, na wale wa B tumewapa shilingi 35,000. Na ili kupunguza usumbufu, mwaka huu tumalize kabisa, tumelipa ada yote kamili shilingi 70,000 na ile 35. Kwa hiyo mwaka wa kwanza imeisha. Wakimaliza mwaka wa pili, Mungu atupe uhai, mwakani tena tutalipia ile iliyobaki. Natarajia kwamba tutakutana nao tena mwaka 2024 25 tutakapoingia vyuo vikuu. Kwa hiyo niwatakie vijana wetu hawa, watoto wetu kila la heri, wakasome kwa bidii, na naamini hiki ambacho tumekifanya itawachochea wakafanye vizuri zaidi. Tunatarajia wote hawa wafaulu vizuri kidato cha 6 ili hatimaye wote tuone katika vyuo vikuu mbalimbali Tanzania na nje ya nchi. Baada ya kusema hayo, tuwaombe, tuwatakie kila la heri, niwapongeze wazazi kwa kulea watoto vizuri hawa, tuendelee kuwalea ili hatimaye wafanye vizuri, wafaulu vizuri, wapate maisha mazuri, waje kutukomboa wazazi, na kila mzazi anataka mtoto wake afanye vizuri kuliko yeye. Mtoto wetu tunataka mtoto wetu awe na maisha mazuri kuliko sisi wazazi, na hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukaweza kuondokana na umaskini katika nchi yetu. Na hii tunaunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanafanya vizuri. Baada ya kusema, nawashukuru sana, asanteni na tuwatakie kila la heri katika safari yenu. Haya. Asante sana. Haya jamani, mimi niwashukuru. Basi mambo mengine mtaenda ofisini au hapa hapa mwalimu mkuu.
Kwa majina naitwa Beldi Zikudia, ni muhitimu ambaye pia nimepata nafasi Fursa hii ya kuweza kulipiwa ada nusu mwaka na mbunge wetu Profesa Kitila Mkumbo. Nashukuru sana kupata nafasi hii kwa sababu imeweza kunipunguzia, yani kumpunguzia mzazi wangu adha ya kulipa ada mwaka mzima, lakini ile hela ambayo angetumia kulipia akaiweka pia katika maandalizi mengine ambayo yanahitajika, maana kujiunga katika shule ya katika form 5 kunahitaji maandalizi mengi. Lakini pia nashukuru kwa sababu ameweka kama chachu kwa wanafunzi wengine kwamba na wao wakiona sisi tumepewa motisha hii, basi na wao wafanye bidii zaidi wapate A. A sio tu zipatikane 70 bali zaidi hata 100, na wanafunzi Tanzania tupo zaidi ya 1000, zipatikane A zaidi ya 1000 katika nchi yetu, sio kwa Ubungo tu bali katika nchi yetu. Na rai yangu mimi pia kwa wabunge wengine katika majimbo mengine ni waige mfano wa mbunge wetu Profesa Kitila Mkumbo katika kutoa motisha kwa wanafunzi ili hatimaye ufaulu uweze kupanda, hasa wa hisabati, maana hisabati ndio ngezo na kila kitu katika maisha yetu. Asante sana.
Asante mbunge mtarajiwa.
Kwa majina naitwa Francis Francis, nimefanikiwa kumaliza shule ya sekondari Kimara na Mungu amenisaidia kupangiwa shule ya sekondari Kabungu iko Katavi, kombi ya PCM.
Unajisikiaje?
For sure ni najisikia vizuri kufikia hapa na namshukuru mbunge kwa kazi nzuri kwa kutimiza ahadi yake. Because wanafunzi tulikuwa at first tulikuwa hatuamini but ametudhihirishia leo. Cha kuongezea kingine ni kwamba itabidi wanafunzi wanaokuja wazidi kusoma, wazidi kukazana. Wanasema math ni ngumu but sidhani kama ni ngumu kama ukifanyia mazoezi zaidi na ukazidi kusikiliza walimu na kuendelea kufanya mitihani mingi, ndio siri ya mafanikio katika somo la hisabati na masomo mengine kwa ujumla.
Asante.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.